Yanalenga kuhakikisha kuwa shughuli za uchimbaji na uchenjuaji na biashara ya madini zinafanyika kwa kuzingatia usalama, kuzingatia afya na utunzaji wa mazingira kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa na itakayoendelea kuwekwa. Ndugu wachimbaji wa madini, wote tunatambua kwamba shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa madini zina manufaa mbalimbali kwa mchimbaji, mwananchi na taifa kwa ujumla kupitia fursa za ajira, biashara na tozo mbalimbali.
Mafunzo haya yanawaelekeza sana wachimbaji wadogo kuhakikisha ya kwamba majukumu haya nao wanayoyafanya wayafanye kwa manufaa ya nchi yao, lakini pamoja na wao binafsi.
Hivi sasa tunaishukuru serikali kwa kuanza kuwa karibu na sisi, kuona na changamoto tulizonazo. Kwa mfano, mafunzo yanayofanyika kama leo yanatusaidia kutatua changamoto nyingi sana ambazo zinatukwamisha kwenye shughuli. Ukija kwenye masuala ya licensing yenyewe tu, upataji wa maleseni, kwa mfano watu kupata maeneo ya kufanyia kazi na kupata njia sahihi za kuyaomba. Sisi tunashukuru wizara kwa kuleta mafunzo kama haya, yanatufungua, yanatuonyesha vitu ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu, njia ambazo tunaweza kupita kupata leseni, mafunzo kama ya baruti. Ni kweli wachimbaji wengi tumekuwa tukikimbizana na baruti tu, unakuta baruti mtu anaiangalia kama box la biskuti. Lakini haya mafunzo yanajaribu kutupa tahadhari, anatuonyesha baruti ilivyo hatarishi.